Let's go with Simba la Masimba Dangote, ambako Diamond Platnumz atajwa kuwania tuzo za MTV EMA. Bana, hii imekaje? Sasa unaambiwa Diamond Platnumz ametangazwa kuwania tuzo ya MTV EMA katika kipengele cha Best African Act, ambapo atachuana na wasanii maarufu kama kina Asake, Tyla, DBN, Gogo, Titom na Yupe. Sasa Diamond Platnumz ana tuzo mbili za Best African Act na Best Worldwide Act kutoka kwa MTV EMAs zilizopita. Diamond amekuwa kielelezo cha mafanikio cha wasanii wa Kiafrika. Shout out nyingi sana kwake Diamond Platnumz kwa kuingia kwenye vinyang'anyiro hivyo mbalimbali na vingi vya MTV EMAs ameshavichukua, lakini this year 2024 ameingia tena kwenye kipengele cha Best African Act ambapo atachuana na wasanii wengi. Sasa katika hao wasanii anaenda kuchuana nao, ukimtoa Asake, hebu tumuongelee Tyla ambaye huyu ni binti mwenye asili ya South Africa ambaye kwa mwaka huu tu 2024 ameshachukua tuzo tatu mpaka sasa hivi, ikiwemo tuzo ya Grammy, lakini pia alichukua tuzo ya BET. Lakini sasa hivi bado tena ameingizwa kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tuzo za MTV EMAs, unaona, na Diamond Platnumz naye yupo kwenye kinyang'anyiro hicho. Sasa MTV EMAs mwaka huu 2024, nani atakayechukua tuzo? Mimi sina maneno zaidi ya kukuachia wewe ukurasa wa comment hapo, unahisi nani atakayechukua tuzo, na tuzo ikaenda kwa Diamond Platnumz, itakuwa ni tuzo nyingine hii kama ya tatu hivi kutoka kwa MTV EMAs kwa miaka tofauti tofauti, na ni kitu kizuri kwa sababu ngoma ya Komasava bado iko worldwide, bado inamwakilisha vyema huko mbele. Sasa unaweza kushusha comment kupitia kurasa zetu za kijamii kwamba wewe unahisi Asake, Tyla, Diamond Platnumz hapo, unahisi nani anaondoka na MTV EMAs Awards mwaka huu 2024. Na ngoja ni Limi, lakini kwenye social platforms ni Limi_IP, lakini ukicomment, share, like na kusubscribe utakuwa umetisha kinoma noma. Kaa hapa kwa kupoa.